بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Rajab mwaka 1440، katika darsa kitabu Tawhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tuendelea na babu قول الله تعالى: إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. قال المصنف رحمه الله: عن أبي سعيد رضي الله عنه مرفوعا، وهذا الحديث موضوع: إن من ضعف اليقين أن ترضي الناس بسخط الله، وأن تحمدهم على رزق الله، وأن تذمهم على ما لم يؤتك الله. إن رزق الله لا يجره حرص حريص، ولا يرده كراهية كاره. عن أبي سعيد رضي الله عنه مرفوعا: إن من ضعف اليقين، ضعف بضم الضاد وفتحها، وبضم الضاد لغة النبي صلى الله عليه وسلم. نين كما مفانو قول الله سبحانه وتعالى katika سورة الروم: الله الذي خلقكم من ضعف. كذلك يسمك الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة. كما vile kusoma الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة. Na lugha aliyokuwa akitumia Mtume sallam min dhuf kwa dhamma, ingawa zote mbili za juzu. Na maana ya dhaf hapa ضد القوة والصحة, udhaifu, kinyume na nguvu, kinyume na siha. Inna min dha'fi al-yaqin, al-yaqin ضد الشك, yaqin ni kinyume na shaka, wa huwa kamalu al-iman. Na yaqini kija maana yake ni imani iliyotimia, iliyokamilika. Bimaana inna min dha'fi al-iman, katika udhaifu wa iman, an turdiya an-nas bi sakhati Allah, ay tu'thiru ridahum ala ridha Allah. Katika udhaifu wa iman, mtu kuwaridhisha watu kwa kumkasirisha Allah azza wa jalla, bimaana akatanguliza kuwaridhisha watu juu ya radhi za Allah azza wa jalla. Jambo fulani pengine nikilisema ili watu watakasirika, Lakini lamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ni katika kukataza munkar. Lakini akasema la, kwa kuwa hawataridhika, wacha ni wachane nalo tu hili jambo. Ikawa atanguliza radhi za watu juu ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, akawaridhisha watu akamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an tahmadahum ay tashkurahum wa tuthni alayhim, ukawa ni mwenye kuwashukuru na kuwasifu watu ala rizqillah, ay ma wasala minhu ilayka ala aydihim bi an tudifahu ilayhim wa tansa al-mun'ima al-mutafaddil. Bimaana ile riziki inayokufikia wewe kupitia mikono ya watu, ikawa wainasibisha kwao ukamsahau Allah azza wa jalla, ambaye yeye ndiye aliyekuneemesha na kukupa fadhila kama ile, ukawa ile neema wainasibisha kwa kiumbe badala ya kuinasibisha kwa Allah azza wa jalla. Na hii haimaanishi kuwa ukose shukrani kwa yule anayekufanyia fadhila, la. Kilichokatazwa hapa ni kuwa umsahau Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa yule ni sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ni sababu, ukawa utaelekeza shukrani zote na fadhila zote kwa yule aliyeneemesha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu mwanadamu ukamshukuru kulingana ni mwanadamu, na ukaitakidi ni sababu ya kupata kile cha kheri ulichokipata. Wa an tadhummahum ala ma lam yu'tika Allah, ay idha talabtahum shay'an famana'uka dhamamtahum ala dhalika, ukiwaomba kitu wakakukataza wenzako ukawa wawasimanga na kuwataja vibaya kwa jambo hilo, bila ya kufikiria kuwa sio riziki yako. Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa hajajalia kuwa ni riziki kwako. Na hii ni tabia waliokuwa nayo wanafiki. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Wanafiq walikuwa wakiamiliana hivi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa akiwapa waridhia, asipowapa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sadaqa wakasirika, kwa nini hakutupa? Bila ya kufikiria kuwa ikiwa amewapa basi ni riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa shawaandikia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu. Na ikiwa hakuwapa, bimaana hakuna cha kuwapa, basi Allah subhanahu wa ta'ala hakuijalia kuwa ni riziki kwa wao. Kwa hivyo usimkasirikie yule mtu kwa riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajaijalia ni riziki yako. Inna rizqa Allahi la yajurruhu hirsu harisin, hata ukiwa na pupa ya aina gani, ikiwa Allah ile riziki hakukuandikia huwezi kuivuta ile riziki, maadamu Allah subhanahu wa ta'ala hakuijalia kuwa ni riziki yako, hata ukafanya nini. Riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala haivutwi kwa pupa ya mwenye pupa. Wala yarudduhu karahiyatu karihin, wala riziki hairudishwi na mtu anayechukia kuwa wewe usiipate ile riziki. Na haya maneno ni kweli, haya maneno yaliyozungumzwa katika hii hadithi ambayo ni maudhu, ni maneno ya kweli, sababu yote yana ushahidi katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hapa mwisho, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yursil ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha Wala wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Allah subhanahu wa ta'ala akimfungulia mja wake milango ya riziki, hakuna anayeweza kuzuia asipate riziki ambayo Allah amemjalia. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Allah subhanahu wa ta'ala akizuia, hakuna anayeweza kukufikishia baada yeye subhanahu wa ta'ala. Baada ya Allah hakuna yeyote anayeweza kufikishia. Inna rizqa Allah la yajurruhu hirsu harisin wala yarudduhu karahiyatu karihin. المعنى الإجمالي للحديث: يبين صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث ما ينبغي أن يكون عليه المسلم. Na usawa ni kuwa hadith mawdhu' hainasibishwi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa katika hii hadithi ambayo ni mawdhu', sababu ni wajib ukitaja hadithi mawdhu' ubainishe kuwa hii hadithi ni mawdhu', isije ikanasibishwa kwa Mtume sallam kwa yule asiyejua. Katika sanad hii hadithi kuna bwana mmoja aitwa Khalid ibn Yazid al-Umari, utuhima bilwad'i. Khalid ibn Yazid al-Umari ambaye ametuhumiwa kutunga hadithi. Walikuwa watu wakitunga hadithi kwa sababu mbalimbali. Wengine wana sababu zao, wasema watataka kuhimiza watu katika mambo ya dini. Wengine walikuwa wakifanya kuwaridhisha viongozi ili wapate ata, wapate zawadi kutoka kwa yule kiongozi. Na wengine wana sababu mbalimbali, na wote ni makosa waliofanya. Almuhim, katika hii hadithi tubainishiwa namna anavyotakikana awe Muislamu, min quwwati thiqati billah, atakikana awe na quwwa na nguvu katika kumtegemea Allah azza wa jalla, watawakkuli alayhi, kumtegemea Allah, واعتقاد أن كل شيء بتدبيره ومشيئته, na kuitakidi kuwa kila kitu ni kwa mipangilio yake Allah azza wa jalla. Anachokitaka kitakuwa na asichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala hakiwezi kuwa. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo, al-asbab, idha shaa Allah rattaba 'alayha nataijaha faaddat al-matluba biha. Na miongoni mwa yale anayoyapeleka Allah subhanahu wa ta'ala ni hizi asbab, sababu ambazo watu wanazifanya. Anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala ataziwekea sababu hizi natija, ikawa kitapatikana kile kilichokusudiwa katika ile sababu aliyoifanya mwanadamu. Wa inshaa mana'aha min ada'i nataijiha, na akitaka Allah subhanahu wa ta'ala atazuia ile natija ile sababu isipatikane. Wa kullu dhalika raji'un ila Allah, fahuwa al-mahmud 'ala as-sarra'i wad-dharra wash-shiddati war-rakha. Na yote haya yarejea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayehimidiwa katika hali ya furaha, hali ya ukunjufu na hali ya madhara, hali ya shida na hali nzuri. Sisi tumefundishwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru katika hali zote. Ikiwa ni jambo la kuturidhisha tusema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na ikiwa ni jambo ambalo haliridhishi nafsi yosema alhamdulillahi ala kulli hal.
Katika hali zote tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi katika watu ambao wamefuata asbabu kisha hawakupata kile walichokitarajia? Na ni wangapi ambao wamefanya asbab na Allah akawapa kile walichokitarajia? Kwa hivyo anayepanga mipango yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe mwanadamu ni wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kutegemea asbab. Bimaana ukikosa lile jambo usianze kupiga mahesabu ukasema lau anni fa'altu kadha kana kadha wa kadha, lau kama ningelifanya hivi nisingelifanya hivi ingelikuwa vile. Walakin qul qaddara Allah wama sha'a fa'al, au qadaru Allah wama sha'a fa'al, ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anachokitaka yeye atakifanya. Fa inna law taftahu abwab ash-shaytan, kule mtu kukosa jambo pamoja na kuwa ashafuata zile asbab, akianza lau kama lau kama, basi afungua milango ya nani? Ya shaytan. Afungua milango shaytan apite ndio azidi kumpoteza. Wa hadha huwa kamalul yaqin, na kuwa namna hii ndiyo ukamilifu katika yaqini na iman. Wa amma man ta'allaqa qalbuhu bin nas wa mala ma'a al-asbab fa in nala shay'an min al-khayri ala aydi an-nas madahahum wa in lam yanal muradahu dhammahum wa lamahum fahadha qad dha'afa yaqinuhu واختل توكله على الله. Ili jambo si sahali. Asema ama yule ambaye moyo wake umefungamana na watu, akamili katika asbab, akipata sehemu katika kheri kupitia mikono ya watu awasifu, awataja kwa uzuri, fa in u'tu minha radu wa in lam yanal muradahu dhammahum walamahum, na asipopata malengo yake aanza kuwasimanga na kuwalaumu. Ukamwona aleta lawama nyingi sana kwa yule mtu. Fahadha qad dha'afa yaqinuhu wa ikhtalla tawakkuluhu ala Allah. Mtu wa aina hii imani yake ina upungufu, na pia ana upungufu katika kumtegemea Allah azza wa jalla. Wallahi wako watu namna hiyo. Pengine labda kuna jambo fulani la kazi alifanya na mtu fulani, labda akiweka saini yake pale ile kazi atapewa yeye, basi haikujaliwa kuwa ni riziki yake, hakufanya hivyo. Utamwona azunguka kwa watu, wamuona yule bwana anikatia riziki yangu. Ushasikia maneno kama yule anikatia mimi riziki yangu. Nani ana uwezo kukatia wewe riziki? Qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallam, waambie lau kama wao ndio wanaomiliki khazina za rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, hawa wanadamu wangezuia kwa kuogopa kutoa. Na mwanadamu ameumbwa ni bakhili, azuia sana. Kwa hiyo lau kama ingelikuwa riziki iko katika mikono ya wanadamu na wao ndio wanaokukatia wewe riziki, basi tungekufa wengi sana, watu wengi wangekufa wengi sana. Wewe tizama kampeni zinazofanywa za kupanga uzazi, watu wasizaane, kama mbe wao watu wa riziki. Hivi ingeliwezekana, si wangesema sasa hawa nchi wako wengi sana, wacha nusu wafe. Kwa hivyo watu wazuia riziki wasipate, nusu wafe wabakie nusu, angalau kidogo tupunguze idadi ya watu. Lakini hawawezi kufanya hivyo. Kwa hivyo ni katika udhaifu wa imani kuwa mtu anapopata kupitia kwa njia ya fulani ambaye ni sabab, akawa atamsifu, na ikiwa Hakupata akawa atamsimanga, akasahau kuwa mwenye kutoa na kuzuia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. ثم ختم صلى الله عليه وسلم الحديث بما يؤكد ويوضح ما قرره في أوله. Kisha mwisho akahitimisha hadithi kwa kutilia mkazo na kuweka wazi kile alichokibainisha mwanzo wa hadithi, بأن العطاء والمنع يجريان بأمر الله وحسب حكمته سبحانه وتعالى. Kuwa kupata au kutoa na kuzuiliwa, vyote hivi viwili vyapita kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kulingana na hikma yake. Wala yarji'ani ila hirs al-'abdi au karahatihi, wala hili jambo halirejei kwa pupa ya mtu au kwa kuchukia kwake mtu fulani asipate basi akawa hapati. La, yote yarejea katika mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo muhimu sana alifahamu Muislamu, itamuondolea katika moyo wake kuogopa watu katika kuizungumza na kuiweka wazi haki, katika kutekeleza jambo la haki. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi wujuba ta'alluqi alqalbi billahi fi jalbi an-naf'i wa daf'i ad-durri. Ndani ya hii hadithi muna UWAJIBU wa kuufunganisha moyo na Allah azza wa jalla katika kuleta manufaa na kuzuia madhara, wa khawfihi wa khashyatihi wahdahu, na kumuogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wa adami iltifati ila alkhalqi bimadhin au dhammin ala ma yahsulu min al-i'ta wal man', na kutowaelekea viumbe katika kuwasifu au kuwasimanga katika kupatikana kupata au kutopata. Bimaana ukipata wasifu, ukikosa waponda. Haya ni makosa, ni makosa kufanya, na hii si tabia ya Muislamu. So wako baadhi ya watu wana tabia kama hizi. Ma yustafadu min alhadith, fawaid zinazopatikana katika hadithi hii. Awalan, wujubu tawakkuli ala Allah wa khashyatihi wa talabi arrizqi minhu, UWAJIBU wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuitaka riziki kutoka kwa Allah azza wa jalla. UWAJIBU wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na hofu ya ibada umpelekee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na riziki umuombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si yoyote katika viumbe. Fikiria watu wakiwa mabao, mganga, kazi, jamaa na kazi, eti enda kwa mganga ampe kazi ili apate riziki yake. Wallahi lau kama hawa jamaa wangelikuwa waweza kufanya hivyo, basi kungelikuwa hakuna matajiri ulimwenguni kama wao. Lakini mtu tu wabangaiza mitaani kule akidanganya danganya watu, hana chochote, akitamani kuku akwambia nenda katinde kuku, kumbe yeye ndio atamani kuku kisha amle. Akitamani mbuzi akwambia wewe yako ya kuchinja mbuzi, kisha ale yule mbuzi. Kila anachokitamani yeye atamtapeli yule mtu anayekuja kwake apate. Huyu ndiye atakayekupa wewe kazi. Na wengine waandika cheo, eti pale kazini pale ulipokaa pale, yeye ndo atakupandisha cheo. Bimaana ikiwa kwa mfano wewe kazi yako Allah aliyokujalia, na wala si kazi mbaya maadamu ni jasho lako, wafagia pale ofisini, atakufanya uwe wewe waketi kwenye ile meza Ndio unayeandika zile cheki na nini, atakufanyia hivyo. Pumbavu sana wewe, hukusoma. Allah subhanahu wa ta'ala anakujalia hii ndiyo riziki yako, eti atakupandisha cheo uwe wewe ndiyo bosi, yule bosi wako aje chini yako. Wapi haya uyasikia wapi wewe? Akashakuandikia cheo, utapanda cheo. Yani hawa ndio watakupa wewe ile riziki. Lakini kuna watu waamini wakaenda katika mambo kama hayo. Yani mtu afanywe mjinga kabisa, na sallallahu alaihi wasallam, mbavu kabisa. Na wenda wangapi? Lau kama hii biashara haikunoga hivi sasa, kusingelikuwa na vile vibao vinavyowekwa katika mabarabara yote ya mnaozunguka. Kila ukienda ukikona hivi mganga, ukikona hivi mganga, ukikona hivi mganga. Bila shaka wana kazi kubwa sana, sallallahu alaihi wasallam. Utajiri pia waandika, ukitaka utajiri uje kwao. Si uwe wewe basi, kwa nini watapeli watu? Mwanzo kuwa wewe, yani tukija sisi kwa mfano kwenye nyumba ambayo ile nyumba ya mganga pale ana villa moja kubwa ya ng'ara kabisa, alafu pale chini ameweka kama gari kadhaa zile kubwa kubwa hivi, alafu akija hivi amevaa vizuri kabisa, na mtu amevaa mahando, eti akwambia atakufanya tajiri wewe. Sianze nafsi yake mwanzo, kadhab. Lakini wako watu wanaokwenda na wakatapeliwa katika mambo kama hayo. E baba, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayetoa riziki. Wewe tafuta asbab na usizitegemee zile asbab, jua kuwa ile riziki atakayekuletea ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ikiwa ni kuzuia, kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala zuia. Huwezi kujua kuwa Allah kukuzuilia lile jambo silipate ilikuwa ni kheri kwako wewe, na lau kama watu wangelikuwa wajua kile wanachokikosa ile kheri inayokuwa ndani yake, wallahi kama anavyosema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, ladhabat qulubuhum mahabbatan lillahi azza wa jalla, nyoyo zao zingeyayuka kwa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza ningepata hii sijui ingelikuwa vipi. Wewe hujui wewe. Allah subhanahu wa ta'ala akazuia rahmatan bik, kwa rehma zake juu yako, kuwa ajua hii akipata huyu mja wangu maskini yaweza kuwa sababu ya yeye kukufuru, yaweza kuwa sababu yeye kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bora akae hivi hivi, masha Allah, ni mtiifu kwa Mola wake, kheri kwake. Thaniyan, ithbatu alqada'i walqadar, kuthibitisha qada na qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo linalotokea ni kwa qadar aliyoipitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, adamu li'tiqadi ala al-asbab, kutoitakidi juu ya sababu, bimaana kutozitegemea sababu. Sababu zafanywa, haziwachwi, lakini hazitegemewi. Sababu wapo wale ambao waliwacha asbabu, wakawacha kabisa. Kama kwa mfano ashabu tabligh, ukiambia watu toka, ukimwambia mimi hapa niko kazini, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea riziki mkeo na watoto bila hata asbab, bila sababu yoyote, wewe utapata ile riziki. Kisha wakupa mfano, Abu Bakr as-Siddiq alitoa mali yake yote, kisha akasema taraktu Allah wa rasulahu, nimewachia watu wangu Allah na mtume wake. Basi kumbe kuna wengi wamfika daraja ya Abu Bakar, tujui sisi. Umar mwenyewe hakuifika hiyo daraja. Asema lau kama kuna siku nitamshinda Abu Bakar ni leo, mimi natoa nusu ya mali yangu. Akifika kule Abu Bakar auliza Abu Bakar anatoa nini? Ambapo Abu Bakar anatoa kila kitu. Lakini nini maana ya kila kitu alichokitoa? Je, aliuza na nyumba yake, akauza na ngamia wake wote, akauza na farasi wake, akatoa na nguo zake akaziuza, kubaki na chochote chochote kabisa, kauza kila kitu.
Alafu mbona baada ya hapo Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu akarudi tena kwenye biashara na akawa miongoni mwa matajiri katika masahaba Mtume sallam. Sijui muona ya shubha inavyotumika. Yani bimaana wewe wacha asbab kabisa za riziki. Huku hakumbuki Mtume sallam asema kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul, yatosheleza kuwa mtu ana madhambi kuwawacha wale ambao ilikuwa ni juu yake kuwasimamia. Na sheitan awapambia shekhi, hakuna dini kama hii. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita yule kijana na nguvu zake, masahaba wakasema, wakaanza kumsifu yule kijana, masha Allah, ule mwili wake ulivyojengeka. Wakasema lau kana hadha fi sabilillah, lau kama hii nguvu aliyokuwa nao kijana angeitumia katika jihad fi sabilillah. Mtume sallam akawasahihisha ufahamu wao, akawaambia in kana kharaja, ikiwa huyu ametoka atafuta riziki ya halali kwa ajili ya mama yake na baba yake, watu wazima walioko nyumbani na mkewe na watoto, fahuwa fi sabilillah, huyu yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu yuko katika jihad. Yule anayefanya biashara yule yuko katika jihad fi sabilillah pale, kama anavyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu akwambia wacha, usifanye sababu yoyote, wewe wacha kila kitu, wewe toka. Hakuna dini kama hii, dini kama hii hakuna. Wallahu almusta'an. Thalithan au tushataja. Rabi'an, taqdimu ridha Allah ala ridha al-makhluq, kutanguliza radhi za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya radhi za viumbe. Bimaana usiwaridhishe watu kwa kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nyoyo za watu anayezimiliki ni Allah azza wa jalla. Innal quluba baina usbu'ain min asabi'ir rahman yuqallibuha kayfa yasha. Wale wale unaowaridhisha kwa kumkasirisha Allah, Allah akikukasirikia wewe, basi atafanya nyoyo za wale watu wakuchukie wewe. Wewe unayewaridhisha, Allah ndiye anayepeleka nyoyo zao. Na lau kama utamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, leo watakukasirikia, lakini kesho kwa kumridhisha kwako Allah subhanahu wa ta'ala atazifanya ghasban anhum, nyoyo zao zitageuka na kukupenda wewe, sababu anazipeleka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akimridhia mja wake, kama ilivyothubutu katika ile hadithi, humuita Jibril kuwa mimi nampenda fulani, mpende na wewe. Jibrili wampenda. Kisha Jibril anadi kwa watu wa mbinguni, malaika, inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuh, Allah ampenda mtu fulani, basi nyote mpendeni. Watu wote wampenda. Thumma yudau lahu alqabul fil ardh, kisha Allah subhanahu wa ta'ala amwekea kabul katika ardhi, watu wakamkubali, hawezi kumkataa, sababu Allah yuwataka hivyo. Sasa cha kutangulizwa ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hili zaidi lenda kwa walinganizi. Utamwona mtu auliza swali, amtizama yule mtu anayemuuliza, nikimjibu hivi ama nikimjibu hivi, wapi ataridhika? Ndio ukaona huyu akienda ajibiwa hivi, yule akienda ajibiwa vile. Na ndio pale sasa ukaambiwa hebu tubainishie kuhusu jambo fulani, basi zitazungumzwa pale dakika 45 jisaa lizima. Kisha watu wawili wakitoka pale, huyu anayepinga sema waona zimpingwa, yule anayeunga sema wewe ukuelewa, yule alituunga sisi mkono. Sio mafahamu. Na jamaa wanafiki hiyo hawa ahlul bid'ah, sijui ufanya vipi wakawatoa watu wawili ambao wagongana, kila mmoja akajiona yeye ndio ankubalika pale. Sio mafahamu. Kwa mfano uulize swali, je, yafaa anashidi hizi zinazoitwa anashidi islamia? Basi pale patapigwa falsafa pale za ajabu, wajua shurut hivi vile hivi vile, watu kutoka pale wakwambia yafaa. Mwingine akamwambia wewe hukuelewa, haifai. Sasa mpaka watu wawe wamechanganyikiwa pale, wewe waona ana uwerevu gani ule mzungumzaji wa kuweza kuwaviringa watu wa mikondo miwili akawafanya kila mmoja ajiona ni yeye ndiye Aliyepita katika lile jambo. Nini? Ni kwa sababu mtu asikasirike, akitoka pale asije huyu akakasirika au huyu akakasirika. Kwa hivyo twenda kwa mfumo huu, na hili limetokea katika msimu wa Maulidi huu uliopita. Kuna msikiti fulani jamaa akatoa khutba akazungumza pale, wallahi rabbi, ni mtu ambaye dhahiran ajinasibisha na sunna. Watu wakatoka pale baada ya khutba ya Ijumaa, hata mmoja alikuja kunishtakia, asema yule bwana hata sijui amezungumza, ametuchanganya kabisa. Pale pale wakatoka makhurafi wakasema safari hii mawahabi washaingiana. Na wale wengine hamkuelewa, yule ankataa. Ikabidi khatibu ambiwe, bana, baada al-maghrib njoo bwana uje utubainishie hapa, yafaa ama haifai. Na pia akaweza hapo baada al-maghrib kuwafanya wachanganyikiwe pia wote wawili, mmoja akasema haifai, mmoja akasema afaa. Hii fani ya unafiki hii itakuja kuumiza watu. Hii fani ya unafiki, anashid islamia ziko wapi? Yani kila kitakachokuhalalishwa cha bandikwa jina la Islamia. Walivyokuwa watakuhalalisha riba wakaita bank Islami. Ikiwa watakuhalalisha wivi watasema sariqa islamia, utakwenda hivyo hivyo. Ikiwa watakuhalalisha chochote wewe kinasibisha na Uislamu tu, huyu ni nguruwe amechinjwa na Muislamu, basi takuwa halali. La ya akhi, moja kwa moja mpe mtu katika uso wake, hii haifai na hii yafaa. Na hao ndio wanaochukiwa. Kuna mtu wa nyinyi bwana, da nyinyi mwagonga pale pale. Wataka tugonge wapi sasa? Wewe wapiga msumari, wapiga mbao huko, wavunda huko, wavunda, piga pale kwisha. Ushajenga, ushamaliza nda zako. Sasa kama utaridhia wewe ridhia, kama ukuridhia ndiyo haki ilivyo. Hatuko hapa kuentertain watu, kuwafurahisha watu. Kama wataka kufurahisha watu, nenda kauza skirimu. Hakuna anayenunua skirimu ankasirika bwana. Kila anayenunua skirimu anunua akiwa na furaha. Oh, kuna joto, hebu nipe mimi kikombe kimoja. Ah, shukran bwana. Nenda kauza skirimu pale barabarani. Kila anayekuja customer atakuwa na raha, si achagua flavor anayotaka. Lakini wafanya da'wa, wallahi huwezi. Hata wale ambao wafikiria kuwaridhisha pia huwezi kuwaridhisha. Itafikia mahali wa sasa hapa nitatoka vipi hapa? Ndio hapo sasa. Tangu na mwanzo jiwekee misingi kuwa malengo yako ni kumridhisha Allah Azza wa Jalla. Sasa wale watu wakiridhia waridhie, wasiporidhia ni shauri yao, lakini hii ndiyo haki. Hakuridhiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufaru Quraish, na yeye Allah amemsifu wa innaka la'ala khuluqin adhim. Sisi tutakuwa na tabia zaidi ya Mtume sallam, tuna upole zaidi ya Mtume sallam, tuna hikma kama Mtume Muhammad sallam. Na pamoja na hayo hawakumridhia kufaru Quraish. Watamridhia nani tena hawa watu? Ndio Ali bin Abi Talib akawa yosema, qad qila inna Allaha dhu waladin wa anna ar-rasula qad kahana. Washasema watu kuwa Allah ana mtoto, na wakasema kuwa mtume wake amekuwa kuhani, wakamwita sahir, kahin, yote. Mwisho akasema mana Allah, hakuokoka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam min kalami alwara fa kaifa ana. Allah na mtume wake hawakusalimika na maneno ya hawa watu, vipi nitasalimika mimi? Si Allah ndiye aliyewaumba, wakamsingizia na mtoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam awalingania katika haki, wakamsingizia mchawi. Alafu maneno yao yajigonga, huku wasema in tattabi'una illa rajulan mashhura, huyu mtu amerogwa huyu. Kule wasema nini? Sahirun majnun, yeye ndio mchawi, tena mchawi mwenda wazimu. Sijui kama kuna mchawi mwenda wazimu, lakini wakamsingizia mchawi mwenda wazimu, na kila aina ya tuhuma wakampa, na yeye awalingania katika khairi na haki. Kwa hivyo usitizame sura za watu ukawaridhisha watu ukamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali tanguliza ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atawaridhisha watu.
Waikubali ile haki uliyokuja nayo, wapende wakatae. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.